Mjumbe wa Baraza la Ulamaa, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambaye pia ni imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, Sheikh Hamid Jongo, amewakumbusha Waislamu nchini pamoja na Watanzania wote wenye kupenda amani kutokukubali ushawishi wa aina yoyote wa kuvuruga amani iliyopo hapa nchini.
Kumbukeni tu ilipofanyika vita kidogo baina ya sisi hapa na Nduli Idi Amini. Hivi ilikuwa ndo amani ile? Hatukushinda na njaa na kulala na njaa hapa wakati vita inapigwana Kagera, sisi kule Rufiji tabu maisha.
Akizungumza katika msikiti wa Manyema jijini Dar es Salaam, Sheikh Jongo amesema amani ndiyo msingi pekee wa maendeleo katika nchi yoyote duniani, na pale amani inapotoweka hali ya maisha ya watu hubadilika na baraka katika eneo hilo hutoweka.
Kama hamjui tutaendelea kuwajulisha, lakini kama hamtashindwa kuijua kupitia sisi, mtaijua siku ikitoweka. Mungu atunusuru isitoweke, kwa sababu kitu kingine hakijulikani umuhimu wake mpaka kitoke. Sisi tuna vidole hivi vitano hivi, wala huhisi kwamba hichi kina kazi, huhisi, lakini wacha kitoke hichi ndio utajua kwamba na kumbe hichi ni kiko na kazi, ile tabu utakayoipata.
Aidha, Sheikh Jongo amewataka Waislamu na Watanzania wote kuendelea kuliombea taifa, lakini pia kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na uongozi wake uliopita ambao alijitahidi kufanya wema kwa watu wote bila ubaguzi.
Ukatujalia baada ya mwanamume yule ambaye nasema alistahiki sana kuwa baba wa taifa, Mungu kamleta mtu mwanamke, wallahi na yeye anastahiki kuitwa mama wa taifa, naye si mwingine ila Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yale yote walioyafanya, walioyaweza na yaliyowashinda mama kayaleta. Walioyaweza marais waliopita na ya walioyashinda na waliobakisha hawakukamilisha kuyafanya, Mama Samia Suluhu Hassan amekamilisha. Jamani, anastahiki kuitwa mama wa taifa? Hastahiki? Nyinyi msiitikie, wataitikia watu nje baadaye watakaosikia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.